Kwa hiyo baba, matokeo yetu yalikuwaje kuwaje jana?
Uliwepo tu pale kibandani na mimi nikawepo pale na mimi bora kuhudhuria kwenye kuhudhuria. Na mimi jana nikakujua mwanangu kusema ala una mpango nalo. Cha juzi kile.
Kweli kwa sababu jana nakumbuka walicheza vijana pale mpaka ikafika jioni.
Uliotangaza kusema weka kukata bao sita, anasema anatangaza au bwana huyu ilikuwa.
Maneno yake tu baba, huyu inakuwa muda mwingine.
Yule mshikaji mimi namshangaa sana. Akicheza na mzee hapa, kama mzee atakuwa ameshinda, kama unakumbuka alishashinda goli 6 huko. Sawa? Lakini mzee hajatangaza sehemu yoyote. Sawa? Lakini cha ajabu yule jamaa akishinda yeye kuanzia goli 1, 2 mpaka 3. Sawa? Lazima atangaze mpaka mzee anaona aibu sura yake wapi ataiweka. Ushafahamu? Sasa swala la mchezo, kama tumeamua kucheza vizuri, basi tucheze, tuache mchezo uendelee. Sio tena wewe unachukua maneno ya kijiweni unapeleka huku unapeleka kule, na maana sio kweli.
Sio vizuri.
Sio, umenifahamu? Na mzee, labda nikwambie kitu, mimi hata kama nitakufunga, wewe kuwa na amani. Ushaelewa? Tena nataka itokee siku nikufunge. Unaona? Alafu uwe na amani kwa sababu siwezi kutangaza, natangaza nini?
Mimi jana nilikutana mwanangu.
Haya sasa jamani.
Haya.
Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali.
Unajua kuna jambo hapa linaniumiza kichwa mwenzio.
Jambo gani tena?
Yule rafiki yetu yule sasa hivi kabadilika, kawa muuaji katika kijiji chetu. Mimi naona serikali hakuna kijiji hiki.
Unajua serikali ipo, lakini yule jamaa yani amekuwa kama mchawi fulani hivi.
Serikali na uchawi inaendana?
Kiukweli serikali na mambo ya uchawi haiendani kabisa, lakini yule mshikaji mambo hayo anayo. Kwa sababu hata jana kule nyuma kule kuna mtoto tayari kashamuua.
Jana?
Jana.
Yule mshikaji akifika maskani mimi ndo nalianzisha naua.
huyo huyo Oa. Yule tunakata tunafunua tunaua kabisa. Yule sio kukaa hapa kijijini.
Yule tunaua. Na serikali ikija wameua jamii yenye hasira kali.
Sahihi kabisa.
Habari za mjini mdogo wangu?
Huko sisi tunashukuru, safi tu.
Kunasemaje mjini?
Kuna habari yoyote, joto.
Au huko kwetu kama unavyojua kijijini baridi.
Hakuna mnafaidi wenzetu.
Ila nini? Nilikumisi sana. Kila siku unaniogopa nitakuja leo kesho, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Leo umefika nimefurahi. Unajua nimefurahi.
Ndio hivyo na mimi nimekuja kudeka deka kwanza kidogo.
Sasa unajua nini? Ni hapa umekuja hapa ndio umenikutana na kazi kazi nini na kazi za watu. Kwa hiyo hapa nimalize malize hizi kazi za watu, nikitoka hapo tunajua nini?
Cha kupika tunakula.
Kwani mimi mgeni hapa naenda kupika mwenyewe?
Yaani wewe ndo ninavyokupendea. Basi sawa, haina shida.
Shemeji kwa
Kwenye mizunguko yake.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kheri.
Alhamdulillah.
Samahani, naona kama ni mgeni kidogo maeneo haya.
Mimi ni mgeni hapa, nimekuja tu hapo juzi, leo tuseme leo kama na siku ya tatu. Nimefikia hapo kwa dadangu.
Japokuwa ni ghafla kidogo, lakini kuna mazungumzo nahitaji nikuelekeze. Unasoma wapi?
Hapana, sisomi.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa hiyo mfano ametokea mtu hivi amehitaji kukuoa, unaweza kukubali?
Yaani wewe kakangu, kuolewa ni jambo jema, siwezi nikakataa.
Sawa, japokuwa ni ghafla sana, lakini nahitaji nikuoe. Upo tayari?
Yaani wewe kakangu, yaani hata kunijua vizuri au unijui, tumeonana tu leo. Leo hii utake kunioa kweli?
Ni kweli, ni sahihi, ni ghafla. Unajua kila kitu kinapangwa na Mungu. Sasa nahisi Mungu amekutanisha baina yangu mimi na wewe ili niweze kupata mwenzi. Naomba nikubalie dadangu.
Sawa. Cha msingi tu hapo uende kwa dada yangu, atakupa maelekezo yote. Mimi siwezi kukataa.
Sawa, nashukuru. Naomba hata mkono basi.
Ah, kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali.
Dada! Dada! Vipi mbona unaenda?
Mdogo wako aliokuja jana nimemkuta hapo anauliwa.
Nini?
Ah, kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali ni zaidi ya mtihani, laita Juma.